Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa Serikali za Mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema yapo maneno yanayozungumzwa kuwa kuna vituo bandia kwa kuwa kitongoji kimoja kina kituo zaidi ya kimoja. Akitolea ufafanuzi swala hilo, Mchengerwa amebainisha kuwa jambo hilo limekwisha elezwa, hivyo warejee kwenye taarifa ya msemaji mkuu wa serikali ya Oktoba 10, 2024, siku moja kabla ya kuanza kwa uandikishaji, ambapo alifafanua kuwa uandikishaji huo unatarajia kufanyika katika vituo 80,812. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, Waziri Mchengerwa ametaka ifahamike kuwa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 796 na 797 kuhusu orodha ya maeneo yatakayoshiriki uchaguzi inajumuisha jumla ya mitaa na vitongoji 68,543 na kwamba lengo la kuwa na vituo vidogo ni kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa ili kupata haki yao ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa. Amesema hiyo ina maana kuwa vipo vitongoji na mitaa ambayo kuna kituo zaidi ya kimoja, na hilo limekuwa likifanyika miaka yote ya uchaguzi kutokana na wingi wa watu, jiografia ya mahali eneo husika, mfano msitu, au wananchi kuwa na shughuli za kiuchumi katika maeneo ya wafugaji, wakulima, wachimbaji migodi au wananchi wanaoishi mbali na kituo cha uandikishaji. Amesisitiza kuwa kutowafikishia wananchi fursa hiyo ni kuwanyima haki yao ya kikatiba, na kwamba pale inapobainika kuna uhitaji wa kituo cha kuandikisha na kupiga kura, kanuni zinaeleza vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi katika eneo husika kukubaliana na kuamua ni wapi kituo kiwekwe ili kuhakikisha wanachama wao na wananchi wengine wote wanapata fursa hiyo. Hii ni News Update Media.
Lakini lazima tukiri pia kwamba katika zoezi hili linaloendelea kumejitokeza masuala mbalimbali ambayo wadau wa vyama wamekuwa wakiyasema kwamba pengine hayajakaa sawa, na baadhi ya masuala haya nitayatolea ufafanuzi. Ipo hoja ya kuhusu TAMISEMI kutofanya au kuhamasisha utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba kazi kubwa haijafanyika ya kutoa elimu kwa wananchi ya kuhamasisha kujiandikisha. Ninaomba niwakumbushe Watanzania kwamba mchakato huu tumekubaliana kwamba ni mchakato wa mwaka mzima, na kazi hii ya kutoa elimu imefanyika katika kila kona ya nchi yetu. Ninawapongeza sana wakuu wa mikoa, ninawapongeza wakuu wa wilaya, ninawapongeza wakurugenzi wa halmashauri, majiji, mamlaka ya miji na halmashauri za wilaya kwa kuendelea kufanya kazi kubwa ya utolewaji wa hamasa, utolewaji wa elimu ya kujiandikisha, lakini utolewaji wa elimu ya umuhimu wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na eneo hili ninyi waandishi wa habari ni mashahidi, kazi kubwa inayoendelea kufanywa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kazi kubwa inayofanywa na wakuu wa mikoa katika mikoa yao, hamasa mbalimbali zinazoendelea. Kila mmoja wetu ni shahidi kwamba kazi inafanyika ya utolewaji wa elimu, kazi inafanyika ya ufafanuzi kuhusu hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka. Lakini hapa ninavipongeza sana vyombo vya habari, television, radio, magazeti na hata kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata wasanii mbalimbali vijijini na mijini wameendelea kutoa elimu kuhusu uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na pengine wanatumia mpaka lugha au lugha za maeneo husika ili wananchi katika maeneo hayo waweze kuelewa kile ambacho uchaguzi umekusudia. Kwa hiyo niwapongeze sana vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa hamasa, nivipongeze vyombo vya habari kwa kuendelea kutoa elimu, na huu ndio msingi wa nchi yetu. Nawapongeza sana vyombo vya habari kwa kazi kubwa hii ambayo mnaendelea nayo. Ushirikiano wenu pamoja na TAMISEMI hakika unaonyesha dhahiri kwamba kazi kubwa inaendelea kufanyika, na eneo hili tutaendelea nao kama ambavyo Limekuwa likifanyika la utolewaji wa elimu, tutaendelea nalo, na mimi ni wasihi viongozi wa mamlaka, sekretarieti za mikoa na serikali za mitaa kuendelea kutoa elimu ili kuwafikia wananchi katika maeneo yao. Elimu hii ambayo inakusudiwa hapa ni ile ambayo itawafanya wananchi waweze kuelewa katika lugha ya mawasiliano ya moja kwa moja katika maeneo husika. Kama ni vijijini, waendelee kutumia lugha katika maeneo yale, lugha za asili ziendelee kutumika kama ambavyo wameendelea kuzitumia katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ambapo pengine lugha ya Kiswahili haitumiki sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo niwapongeze vyombo vya habari, niwapongeze watendaji kwa kuendelea kutoa elimu ya kuhamasisha wananchi katika kuwafikia na kuwakusudia kuleta elimu ya ufahamu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo letu kuu ni kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu kuhusiana na uchaguzi wa serikali unaokuja hivi karibuni tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Lakini kila halmashauri, kama ambavyo nimetangulia kusema, inaendelea kufanya hamasa kulingana na tamaduni za wanajamii wa eneo husika ili kuhakikisha kuwa kila mmoja amefikiwa. Na hili nalithibitisha wazi kuwa hakuna wakati ambapo TAMISEMI imejiandaa kama wakati huu. Maana yake ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao hamasa kubwa sana imetolewa kwa Watanzania kuliko chaguzi zote zilizopita. Kwa hiyo hili ni wapongeze watendaji ambao wanaendelea kulisimamia, na tutajikita kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa ni wa hamasa, kila Mtanzania anaelewa kile ambacho kinaendelea katika maeneo yetu. Lakini tukumbuke kwamba tuko kila eneo. Ukienda kwenye digital utatukuta tunaeleza ufahamu, elimu kuhusu uchaguzi huu. Ukienda kwenye mitandao ya kawaida utatukuta. Ukienda kwenye vyombo vya habari kupitia TV, television, lakini pia kwenye matamasha mbalimbali, hamasa imeendelea kutolewa kuhusu uhamasishaji na utoaji wa elimu kwa wananchi juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ikumbukwe pia kwamba zipo taasisi zaidi ya 83 ambazo ziliomba kwenda kutoa elimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na mimi niendelee kuzihamasisha taasisi hizo kama namna ambavyo walivyoomba, basi wahakikishe kwamba elimu hiyo iwafikie Watanzania katika kila miji, katika vijiji na vitongoji, ili Watanzania waweze kuelewa kile ambacho kimekusudiwa kwao kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Taasisi hizi zaidi ya 83 zipo katika kila mkoa, zipo katika kila wilaya, zipo katika kila kijiji na tarafa, zipo katika kila kitongoji, zipo katika kila kata katika nchi yetu hii Tanzania. Basi elimu hiyo iende kwa kila Mtanzania kwa namna ilivyokusudiwa. Aidha, kama ambavyo nimetangulia kusema, ni wajibu wa vyama vya siasa kuhakikisha vinatoa elimu ya uchaguzi huu kwa wanachama wao, na sio kulaumu tu, hata wao wana jukumu hili. Nimetangulia kusema uchaguzi huu ni wa kila Mtanzania, yule aliyefikisha miaka 18 na kuendelea. Uchaguzi huu unavihusu vyama vyote vya siasa 19. Niwaombe kila kiongozi wa chama ambacho kitashiriki kwenye uchaguzi huu, yeye awe wa kwanza katika utoaji wa elimu na si kulaumu tu kwa serikali, pengine elimu haijatolewa vya kutosha. Lipo jambo lingine ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi, ni kuhusu wasimamizi wa vituo kukataa kutoa takwimu za uandikishaji wa mawakala. Ndugu zangu, kumekuwepo na baadhi ya watu wakihitaji kupata takwimu za uandikishaji za kila siku kutoka kwa waandishi. Nitoe ufafanuzi juu ya jambo hili kwamba mawakala wanatekeleza jukumu lao la msingi la kuhakikisha wananchi wanaofika kujiandikisha wanajiandikisha kwa mujibu wa kanuni wanajiandikisha kwa mujibu wa miongozo pasipo bughudha. Suala la ukaguzi wa daftari lipo kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Mkiisoma vizuri kanuni ya 10 fasili ya 4 na 5 tangazo la serikali namba 572 na kanuni ya 11 fasili ya 4 na 5 tangazo la serikali namba 571, 573 na 574 zimeweka wazi baadhi ya zoezi kukamilika. Limeweka wazi kuwa baada ya zoezi kukamilika, orodha ya wapiga kura itabandikwa na wananchi wote wakiwemo viongozi wa vyama vya siasa watakagua daftari ili kujiridhisha na usahihi wa orodha iliyotolewa. Jukumu kuu walilonalo mawakala wa vyama vyote vya siasa, tunatambua kila kituo kuna mawakala, na kwa mujibu wa kanuni mawakala wote wa vyama vya siasa wana wajibu wa kuwatambua wale wote wanaokwenda kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa unaokuja tarehe 27 mwezi wa 11. Tumesema hapo awali, uchaguzi ni kalenda ya mwaka mzima, na kanuni zimeweka ufafanuzi wa kina kabisa kwamba baada ya zoezi kukamilika majina yote yatabandikwa, yatakuwa wazi, manake sisi yatakuwa wazi, na kila kiongozi wa chama na wananchi wanayo haki ya kwenda kufanya ukaguzi na kujiridhisha kutokana na majina yaliyoorodheshwa katika daftari hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na endapo kutakuwa na kasoro zozote, ni fursa ya kurekebisha kasoro hizo, na kanuni imeweka wazi utaratibu wa nini kifanyike iwapo kutakuwa na kasoro ambazo zimebainika. Jukumu la mawakala wa vyama vyote vya siasa ni kuwatambua wale wote ambao wanajiandikisha katika maeneo yao, na jukumu la waandikishaji wao, shughuli kuu wanayoifanya ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaofika kujiandikisha wanaandikishwa bila kuwepo kwa bughudha, na hili limefafanuliwa vizuri katika kanuni za uchaguzi ambazo nimezitaja hapo awali, sura namba 500, tangazo la serikali namba 571, tangazo la serikali namba 572 na tangazo la serikali namba 573 na 574. Ni vyema niwaombe tupate fursa ya kupitia kanuni hizi. Kanuni hizi zimeshirikisha vyama vyote vya siasa. Vyama vyote 19 vilishiriki katika kuandaa kanuni hizi. Maoni yao yalipokelewa na yalifanyiwa kazi, na sehemu kubwa ya marekebisho haya ni marekebisho ambayo yalikusudiwa na sote ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanuni rafiki ambazo zitatumika katika uchaguzi huu bila kuwepo kwa migongano yoyote au sintofahamu yoyote inayoweza kujitokeza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuviomba vyama vyote kutoa fursa kwa waandikishaji ili waweze kupewa nafasi watekeleze jukumu hilo kwa mujibu wa kanuni. Narejea, ninawaomba viongozi wa vyama mbalimbali kutoa fursa kwa waandikishaji ili waweze kutekeleza jukumu hili la kikanuni ambalo limeelezwa kwa kina katika kanuni nilizotangulia kuzitaja hapo awali. Na kama ambavyo nimetangulia kusema, endapo kutakuwa na changamoto zozote, basi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunachukua hatua dhidi ya changamoto zozote ambazo zinaweza kujitokeza, kuhakikisha kwamba wale wanaojiandikisha, wale wanaotaka kwenda kujiandikisha, wale waandikishaji, wasimamizi wanapewa fursa ya kuandikisha katika misingi ya kanuni nilizotangulia kuzieleza hapo awali. Lakini waombe pia viongozi wa vyama vya siasa basi kutambua kwamba kanuni zetu zimewaweka wasimamizi wa uchaguzi, na wasimamizi wa uchaguzi hawa na wasimamizi wasaidizi, jukumu lao kubwa ni kupokea malalamiko mbalimbali ambayo yanaibuliwa katika maeneo yao. Niwaombe basi yule ambaye mwenye changamoto, mwenye malalamiko, kufikisha malalamiko hayo kwa wasimamizi wa uchaguzi Na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ili waweze kuchukua hatua stahiki pale ambapo kuna changamoto mbalimbali zinazoweza kuibuka. Nirejee tena, niwaombe viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa ambao pengine wanaona kuna changamoto moja au mbili katika eneo husika, wafikishe changamoto hizo kwa viongozi, wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waliopo katika maeneo yote nchi nzima, ili changamoto husika ziweze kufanyiwa kazi. Na iwapo changamoto hizo zitahitaji kufika katika ngazi ya taifa, ninawaomba viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kufikisha changamoto hizo ili ziweze kufanyiwa kazi na kuepuka kulalamika tu pasipo kuchukua hatua ya kuleta changamoto hizo zifanyiwe kazi. Itakumbukwe kwamba sheria haijaacha mwanya hata kidogo wa kutoa fursa ya watu kulalamika bila kushughulikiwa malalamiko yao. Kwa hiyo sisi tupo na wasimamizi wa uchaguzi wapo. Pale ambapo kuna changamoto popote, tunawaomba wazilete ziweze kufanyiwa kazi mara moja. Lakini pia kumekuwepo na taarifa kwamba yako maeneo ambapo baadhi ya watu wanaandikishwa ambao pengine umri wao ni mdogo. Ni taarifa ambazo nimezisikia, lakini hatujapata uthibitisho wa taarifa hizi. Nichukue fursa hii kueleza kwamba kanuni zetu za uchaguzi zimetoa maelezo ya kina kuhusu ni nani mwenye haki ya kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kanuni zetu zimeweka sifa na hadhi ya yule ambaye mwenye haki ya kupiga kura, na kanuni zimeweka wazi kabisa sifa ya kujiandikisha kupiga kura ni miaka 18 au zaidi ya hapo. Hivyo niwaelekeze wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa usaidizi wa uchaguzi kuhakikisha kila mmoja wetu anajikita katika misingi ya kanuni, anajikita katika misingi ya taratibu ambayo imewekwa ili tuhakikishe kila mmoja wetu anapatiwa haki yake ya msingi. Yule mwenye haki ya kujiandikisha anapewa haki ya msingi ya kujiandikisha. Yule ambaye umri wake hauruhusu basi asiruhusiwe kujiandikisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaelekeza wasimamizi wa uchaguzi kujikita katika kanuni za uchaguzi ili kila mwenye umri wa miaka 18 aruhusiwe kujiandikisha, na yule ambaye umri wa miaka 18 hajafikisha, kanuni zimekataa wazi kabisa kwamba hana haki ya kujiandikisha. Kwa hiyo hili nilisema nilizungumze, pamoja na kwamba sina ushahidi, sijaletewa ushahidi wa jambo hili. Tunasikia katika mitandao ya kijamii, na unaposikia taarifa basi ni vyema ukaitolea ufafanuzi. Na sisi tunasema kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tunasema kwamba wasimamizi wa uchaguzi wajikite katika kuhakikisha kwamba misingi ya kanuni zetu imezingatiwa, ili yule mwenye umri wa miaka 18 au ni mwanafunzi mwenye miaka 18 na kuendelea, au ni mwanajamii wa miaka 18 na kuendelea, au ni mwananchi wa miaka 18 na kuendelea, wapewe haki ya kujiandikisha katika daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa.